Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema zoezi la kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi papo kwa papo litakuwa la kudumu ili kumaliza migogoro na kero kutoka kwa wananchi, na kuwataka watumishi katika idara zote za jiji la Dar es Salaam na manispaa zake kuweza kujipanga ili kuzitatua kero zinazowakabili wananchi. Hamisi Suleiman anaripoti.
Akizungumza jana usiku katika hafla iliyojumuisha wakuu wa idara taasisi zote za umma za mkoa, wakuu wa polisi wa wilaya na kanda maalum iliyofanyika nyumbani kwake, amesema nia yake si kumwonea mtu au kiongozi isipokuwa kurudisha nidhamu ya uwajibikaji kwa wananchi. Amewataka wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na watendaji kumaliza migogoro katika mitaa au kata zao kabla zoezi lingine la kutembelea kata kwa kata kuanza, na kwa kuwa viongozi watakaobainika kuhusika na migogoro hiyo hawatapona.
Tunasema wacha twende, mwisho wa siku tutafika kwenye pointi ya kufahamu nani mwenye uwezo. Na yote hatukuyafanya kwa ajili ya kutafuta sifa ya mtu mmoja mmoja, bali tuyafanya kwa kutimiza wajibu tuliopewa katika nafasi tulizozitumikia na tunazoendelea kuzitumikia. Kwa unajua kuna watu mmeumia, hamkuzoea, lakini kuna watu mmeimarika. Kwa msemo mmoja ya kwamba kadri unavyozidi kupita kwenye maji au kwenye moto ndivyo unavyozidi kufanywa kuwa imara zaidi.
Aibu sana tena sana tena sana kwa watendaji wa umma, watumishi wa umma, kutokuwa na maadili, na mwisho wake kwenye mikutano hii ya hadhara tunaanza kukamatana sisi wenyewe. Ni aibu sana.
Baadhi ya viongozi waliozungumzia ziara hiyo ya kusikiliza kero za wananchi kuwa itasaidia kupunguza malalamiko, lakini pia kutoa haki kwa wananchi wanyonge ambao wamekuwa wakidhulumiwa haki zao na wasijue wapi kwa kuzipata.
Si rahisi kwa mtu wa kawaida kuweza kuwatambua vijana kama Paul Makonda. Mimi namfahamu Mheshimiwa RC siku nyingi, lakini nilikuwa sijajua uwezo wake mpaka baada ya kuanza ziara hii.
Tunakuunga mkono kwa juhudi zako zote za kuiamsha Dar es Salaam. Kama viongozi lazima tukiri kuna maeneo tumejisahau na tulilala, lakini kwa hii programu yako mpya uliyoianzisha hii imetustua, na vile vile tuwashukuruni sana waandishi wa habari. Tutakutana wote tena mbinguni kwa sababu kazi mlioifanya ni kubwa sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.